Tunapata support kubwa kwenye football, watu wanakuja, maelfu ya watu wanakuja kutazama mpira na wana support football. Na sisi pia kwa nafasi hiyo tunatamani kushiriki pia kwenye michezo mingine ili kuwapa support. Nimefurahia na crowd ambayo imekuja hapa, idadi kubwa ya watu inaonyesha jinsi gani tukisupport michezo mingine tunaweza kufika mbali. Tumeona development ya football mpaka leo tunaandaa AFCON Tanzania, na tukiweka jitihada kwenye michezo mingine tunaweza tukafika mbali. Kwa hiyo nitoe wito kwa mashabiki wapenzi wa basketball, karibuni sana kwenye tournament, na wale wanaoandaa mashindano wakuze platform ili iwe kubwa zaidi.
Engineer, mmekuwa mkishika mikono kwenye michezo mbalimbali, tutegemee siku moja GSM wakaingia kwenye basketball?
Makampuni yote tunaita GSM waingize investment kwenye basketball. Makampuni makubwa Azam nimeona wanafanya live coverage hapa, ni jambo zuri la kuentertain, lakini pia mashirika mbalimbali yakaribishwe kwa sababu hii idadi ya watu waliokuja ni sign ya kwamba mchezo huu ukiwekewa jitihada unaweza kwenda mbali zaidi.
Kabla hujamaliza, wewe ni rais wa Young Africans na mchezo mgumu kesho kutwa. Rais, mpaka sasa hivi maandalizi yenu yakoje kuelekea mchezo wa Maria?
Namshukuru Mungu, maandalizi sio mabaya. Kesho tutakuwa na session ya mwisho, lakini pia ni session ambayo sisi kama viongozi tutatembelea timu kwa ajili ya kuandaa bonus na hamasa ya mchezo unaofuata. Kwa hiyo tuko vizuri, mbakia tu final touches. Inshallah niwakaribishe siku ya Jumamosi Azam Complex, tukaishangilia timu yetu, tuweke historia kuingia makundi katika kipindi cha miaka mingi ambacho Young Africans ilikuwa haijaingia.
Kama
Injinia, katika timu hizi mbili ni timu gani ambayo wewe unaishabikia? Kati ya Dar City na JKT?
Mimi nashabikia Dar City
Kwa nini Dar City?
kwa sababu owner na director wa Dar City ambaye ni Musa amenialika personally kuja hapa kwa support timu yake, na kuna mahusiano ambayo tunataka tuyatengeneze kati ya Dar City na Young Africans.
Dar City mpaka sasa hivi wanaongoza 2-1 katika hizi finali. Unaona wakishinda mchezo wa leo au tunaenda game 5?
Natamani Dar City washinde mchezo huu, lakini pia natamani Dar City wachukue ubingwa, lakini pia niwapongeze JKT. They've got a very strong team, very technical, very fit. Nawapongeza sana. Asanteni sana.